Naitwa Pendo Gondwe, ni meneja uhusiano na mawasiliano wa Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi nchini Tanzania, inaitwa TISEZA. Leo tumekuja hapa kushuhudia uanzishwaji wa safari ya kuhamasisha uwekezaji katika maeneo maalum ya kiuchumi. Kama mnavyofahamu, TISEZA imeanzishwa chini ya sheria namba 6 ya mwaka 2025 na moja ya majukumu yake ni kuhamasisha uwekezaji katika maeneo maalum ya kiuchumi. Sasa eneo hili ambalo tumelitembelea kwa siku ya leo ni tofauti na maeneo ambayo mara nyingi tumekuwa tukitembelea, ambapo unakuta tayari uwekezaji tayari umeshafanyika, umeanza, ujenzi wa implementation ya mradi imeshaanza. Eneo hili tumewaleta ili muweze kushuhudia transformation ama mapinduzi ambayo tunayatarajia katika ujenzi wa viwanda hapa nchini. Kama mnavyofahamu, tarehe 12 mwezi wa 8 tuliweza kulaunch maeneo matano kwa ajili ya kuhamasisha ujenzi wa viwanda na kuifanya Tanzania iwe kitovu cha ujenzi wa viwanda barani Afrika. Na eneo mojawapo ambalo tunataka kulihamasisha katika ujenzi wa viwanda ni eneo hili la Nala ambalo lina ukubwa wa hekta 607. Na eneo hili tumepanga kuleta viwanda mbalimbali ikiwamo viwanda vya madawa, viwanda vya usindikaji wa mazao, viwanda vya utengenezaji wa magari, lakini pia tunataka kuleta miradi ya teknolojia pamoja na viwanda vingine ambavyo tunatarajia kwamba itakapofika mwaka 2030 eneo hili litakuwa limebadilika, limekuwa transformed kabisa, likiwa limejaa viwanda mbalimbali ambavyo vinaweza vikahudumia Dodoma pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tuko hapa sio tu kwa ajili ya kuhamasisha, lakini kuhakikisha kwamba tunatangaza fursa kwa Watanzania ambao watakuwa na interest ya kuwekeza katika eneo hili la Nala waweze kufika katika ofisi zetu zilizoko Dodoma. Kwa upande wa zone tuko maeneo linaitwa ofisi za manispaa zamani, ambapo kuna ofisi yetu ya zone ambapo kuna ofisa maalum ambaye yuko dedicated kwa ajili ya kuhamasisha uwekezaji katika eneo hili. Kwa hiyo tunatarajia kwamba itakapofika Disemba, tumepewa target kwamba mwisho wa financial year hii kuhakikisha kwamba tunaleta angalau viwanda kwenye maeneo maalum ya kiuchumi viwanda 100. Kwa hiyo eneo la Nala likiwa mojawapo. Kwa hiyo tumeshaanza kupokea watu mbalimbali ambao wameonyesha interest kuwekeza kwenye hili eneo, na tuko hapa kwa ajili ya kutangaza ili kupata Watanzania kuweza kufika. Lakini serikali imeweza kutoa incentives mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunapata wawekezaji, na incentive mojawapo ni kwamba kwa yeyote ambaye atakuwa na interest ya kuwekeza na akatuahidi kwamba atajenga kiwanda ndani ya mwaka mmoja, atapata eneo hili bure kabisa bila kulipia gharama zozote. Lakini tunatarajia kwamba wawekezaji ambao watafika, wale wawekezaji kutoka nje ambao wataingia joint venture na Watanzania, nao pia wanaweza kupewa kipaumbele kwa kupewa ardhi, na pia wanaweza kafikiriwa kupata eneo bure. Lakini pia kuna kwenye upande wa incentives kuna fiscal na non-fiscal incentives. Kuna mapunguzo mbalimbali ya kikodi kwenye uingizaji wa mitambo, na pia kwenye upande wa uingizaji wa raw materials, serikali imetoa mapunguzo Na kutoa pia kodi kabisa kwenye baadhi ya maeneo. Kwa tunawakaribisha Watanzania.
Tumewaita hapa ili kuweza kujionea wenyewe uwepo wa hili eneo, huduma zilizopo ndani ya hili eneo na utayari wa hili eneo kwa kuweza kuanza kutumika kwa wawekezaji mbalimbali. Eneo hili lipo kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda kama viwanda vya usindikaji wa mazao, viwanda vya kuchinjiwa madini, viwanda vya kutengeneza magari yakiwemo magari na pikipiki za umeme, lakini viwanda vya kuzalisha mafuta ya kupikia, hususan kiwanda kama hiki kwa ajili ya kujaribu kupambana na tatizo la uagizaji wa mafuta ya kupikia ambao serikali yetu inaagiza kwa wingi. Kwa tunahamasisha zaidi zaidi uwekezaji wa viwanda vya aina hii ambavyo vitatupelekea kutupunguzia tatizo la uagizaji wa mafuta ya kupikia, lakini vile vile viwanda vya vifaa vya ujenzi, viwanda vya vifaa vya matumizi ya majumbani na viwanda vingine vyote ambavyo vitakuja kusaidia na kuboresha maisha ya Watanzania. Tunajaribu kuhamasisha ili wawekezaji sasa wa ndani na wa nje ambao wako tayari kuja kuwekeza waje kuwekeza, kwa maana eneo la uwekezaji tunalo ambalo linatoa fursa kwa wawekezaji wote kuweza kuja kuchukua fursa hii. Tunawaita walio tayari waje. Serikali imeamua kuhamasisha kwa kulitoa eneo hili bure kwa mwekezaji yoyote ambaye atakuwa na sifa ambazo zimetolewa na mamlaka. Sifa zenyewe ni kwamba mwekezaji kama ni mwekezaji wa ndani, basi awe tayari kuwa na uwekezaji wenye thamani isiyopungua dola milioni 5, lakini kama ni mwekezaji wa nje, basi uwekezaji wake uwe wenye thamani isiyopungua dola milioni 10.